Hajawahi mtu yoyote kutokeza kwenye nje yako akataka kupita kutokeza kama bifu?
Bifu na mimi?
Eh, ila usimtaje. Hajawahi.
Mimi wapo wanaojaribu lakini sasa hawezi. Mimi huwezi kunifanyia bifu. Mimi sina muda na bifu. Kwa hata kama akijaribu, hata kama nikihisi kusikia mara nasema stori zao za vijiweni kuzifuata sana, natoka barabarani. Kwa hiyo sijui kama waga wanafanya, lakini waga naambia, kishaambiwa jambo lingine hivi ni kweli, ndio muziki ulipofikia labda tu naachana, kwa unajua mimi sina bifu na mtu.
Una
Mtu anaweza akaimbia jambo fulani hivi analenga hiki, kumbe hata alengi chochote, mradi tu hata kama mashabiki zake ndio kumfuatilia. Lakini mashabiki ambao wako kule wanajua hapa kaambiwa fulani tayari nyinyi ndio mnazidi kuwa hapa tu chanzo ya kuendelea, wanafanya tu hivyo hivyo, lakini mwisho wa siku hakuna chochote, la sidhani kama kuna beef la design.
Mtazamaji wa Mbantu Media, mimi ni Gosho Mkaya na hii ni Mbantu Media. Kisha una subscribe na una turn on notification wa kwanza kuweza kufahamu kila kinachojiri kutoka kwetu. Sisi siku zote tumekuwa tukikujuza taarifa tofauti tofauti, maudhui tofauti tofauti, na leo tuko na mwamba kabisa wa kuitwa Amos Malingita. Tutazungumza naye mawili matatu tuweze kufahamu kwa kina kuhusu mziki wa asili. Sisi huwa tuna maswali yetu, maswali fulani hivi. Kwanza tukwa kuanzia hivi, ulijuaje kwanza mimi mbona kama na talent ya kuimba?
Vitu
Yaani ulipata ishara gani ukasema "Ah, mimi unyama"?
Ni story ndefu sana bana. Yaani kuja kujua kwamba mimi na talent. Kwanza mimi sijui kama na talent.
Wewe mbona uko tunaona kwenye mitandao, kwani hatuoni sisi?
Tunafanya sana, lakini sijui kama niko kwenye kweli naweza au siwezi, lakini wale ndio wanajua kama niko na talent. Mimi nafanya.
Ah, ukipata bahati ya kufanya interview na huyu mwamba mara nyingi anakaa kama akubali vile, avuko kitaani ukienda maoni ya watu utakuwa unaona wana paste kila anafanya. Ukienda kwenye show, tumekuwa tumeona show tofauti tofauti wakifanya, basi sio tu ukanda wa Geita huku, ukanda wa huku, tunaona mnakichafua mpaka huko Maji Moto, mnakichafua Mbeya, Morogoro huko ndani ndani, mnafanya vizuri na mwitikio wa watu umekuwa mzuri. Sasa sisi nikurudishe nyuma tena kidogo tu, rasmi kabisa, Amos Malingita, unaukumbuka mwaka ule ambao umeingia studio kurekodi wimbo wako wa kwanza?
Eh, yapo nakumbuka mwaka kwanza kuingia studio ni 2019.
Mwaka 2019.
Yeah.
Ngoma unaikumbuka wewe? Siku hizi hawazikumbuki ngoma zao, ukiuliza ngoma ya kwanza kwa mimi sikumbuki inaitwa.
Yaani ngoma ya kwanza naikumbuka, sema sasa na changamoto zake, lakini sio mbaya kwa ya kwanza. Eh, ila naikumbuka maana ndio ilinifanya nikaanzisha kazi.
Amos Malingita, tumekuwa tumeona unafanya vitu tofauti tofauti. Kwanza binafsi nipende kukupongeza kwa ubunifu. Nyimbo, kila nyimbo zinavyotoka umekuwa ukiboresha, ukifanyisha ubunifu tofauti tofauti. Kuna hapa katikati kuna namna ulianza kuzitoa nyimbo kwa mfumo wa episode. Kwa wale wanaofuatilia mziki kwa mfano wa hip hop, ukifuatilia kama kina Disaster, Vina, kuna ile hatia ina moja mpaka ngapi, na wewe ulikuja na kuna wimbo wako unaitwa Jela, unaona umekaa ki episode, na kuna baadhi ya nyimbo tena nyuma na yenyewe ilikaa ki episode. Kwa nini ulikuja huku? Ina maana wimbo mmoja ukaona kama ujumbe haujatosha, niendelee part 2.
Yaani hapo hapo ni kwa weka tu watu sawa. Na mimi ukiangalia mimi napenda sana vitu vya kama vile naigiza alafu ndo kama nachekesha hivi alafu kama nafanya kweli hivi. Naona kwa hiyo napoipanga moja mbili tatu mpaka nne, mtu lazima nifuatilie tena. Hapa limalizaje? Lazima nifuatilie na kwenda kukaa naye kwa sababu naamini nitakapomalizia, nitakapoendekeza ni kubuni kumaliza vizuri na kuendekeza vizuri, kwa lazima niendelee kuwashikilia mashabiki zangu kwa maana wananifukuzia.
Mbona kuna wengine tuko naona mtu anatoa wimbo moja tu fresh, hizo episode ya kwanza, ya pili, alafu jiwe la kwanza lilivyotoka, episode ya pili inakuja inaziba yale magepu, kama alionekana kuna magepu episode ya kwanza, episode ya pili inakuja imebamiza.
Yaani ndio maana nikasema ni mfumo, kila mtu namna kushika mashabiki zake. Kwa mimi nilifikiria nikaona kwamba huu mfumo sidhani kama kuna msanii ambaye anaweza akufanya, maana kwanza ni kazi ngumu. Hizo nyimbo kuziandaa ni kazi ngumu, yani tofauti hata na nyimbo ya kunyoka moja. Hata mimi ya kunyoka moja ninazo, lakini sasa ni mfumo rahisi. Lakini hiyo ni kazi ngumu sana, inahitaji yani buni kweli kweli, kichwa fundi kweli kweli.
Na pengine sasa tukirejea, kuna kwenye mziki wa asili kuna nyimbo tofauti tofauti, na zamani mziki wa asili ulikuwa unafanya tofauti tofauti. Sasa hivi kuna nyimbo tunasikia, kuna nyimbo mnaita wakati mwingine si nyimbo za nyama. Sasa nyimbo za nyama zinakuwaje? Zinakuwa zinanukia nukia steak steak ama zinakuwaje?
Hizo nyimbo za nyama wanafanya wanafanya mara moja moja. Sasa hizo zenyewe zinatokea show kama wewe hivi. Sio tu sisi wanapenda burudani. Na sheria kumejenga mjengo wako, nataka kwamba hapa bana ni miti fulani awepo. Kwa hiyo hizo nyimbo inapotoka wengi sana wanapenda kuziita hivyo kwamba nyimbo ya nyama, lakini kumbe unajikuta ni shukazi kwa sababu uko kwenye kazi. Lakini sasa ndio kwa radha kama hiyo na mjengo wako aidha Unafungua gesi na lazima sio wasanii, hata msanii wa bongo anaitwa popote. Hata sijajua kama na wasanii wa bongo wanapoitwa hata kwenye sherehe na zenyewe zinaitwa sherehe za nyama. Maana sijajua.
Wanaona mabalaa waliofanya nani Katoro bado inasumbua. Alikiba akaimbishwa pale kwenye harusi ile.
Kwa hiyo sijajua
Tunaona kama yeye akaimbishwa mwamba pia.
Nyimbo za Alikiba aliyoimba Katoro kwenye sherehe.
Sasa ila si alikuja akaperform fresh. Na nyinyi si mnaitwa ama ni paka uimbe tu, ama unaweza ukaitwa kuna sherehe nyingine ukaperform nyimbo zako tofauti?
Inawezekana tegemea sherehe. Inawezekana. Kuna mtu anakuja anahitaji wimbo wa sherehe, kwa lazima utamfanyia. Kuna mtu anakuja ashumu na harusi yako, mimi naitwa nani? Namtengenezea wimbo wake wa harusi yake. Unaona? Kwa kile kitu kinakaa sawa kwa design kama hiyo.
Kila kitu kinakaa kwa design hiyo. Kwenye kila harakati, kwenye kila hatua huwa kuna vitu vingi, wakati mwingine vinaibuka kama vikwazo. Wakati unaanza ile mwanzoni, yale maneno kuna ule mtu anafanya mbona kama apoteza tu time nini, anafanyaje, havikuwa kukukatisha ama na wewe ndio vinakupa nguvu wa kuonesha kwamba bwana yeye
Hayo yote mpaka leo, hata kama ungekuwa star kiasi gani, yataendelea tu kuwepo. Yaani huwezi ukafanya sanaa kila mtu ukamridhisha. Hata kama wakiridhika 10, kuna watu 6 ambao hawajaridhika. Kwa hata kama ungekuwa star gani, hayo yataendelea kuwepo. Hata kama unapokuwa unaanza mwanzo, yale tunayo tu mpaka sasa tunashinda, lakini tunakomaa.
Mwaka huu tumebahatika kuona kwenye mitandao tunapitia watu tofauti tofauti. Kwenye akaunti yako pia kuna nyimbo zimepanda, kwenye akaunti yako pia kuna zile shots za shows mbalimbali ulizofanya, kwenye akaunti za watu wengine pia ambao walihudhuria kwenye hizo show tumekuwa tukiona wakiposti, tunakuwa tunaona kuna mwitikio mkubwa sana wa watu. Na mwezi wa 9 kuna show yako pia tu, kuna mabango tumeona huko sehemu sehemu. Umejipangaje labda pengine kwenye hili?
Kwenye kuhusu show ya tarehe 9, hiyo tumejipanga tena vizuri, yani issue imenyoka. Na sija kuandaa issue ndogo. Hususan katika mazingira ambapo umeona kwamba itaandaliwa tarehe 9, ndio yenyewe ni tukio kubwa. Kwa hiyo ni issue kweli, issue kweli. Kwa tutaandaa kitu cha kitoto kufuatana kwamba tumeshajua sasa hivi nikifanya hivi nakaa sawa, nikienda hivi hapa nakosea. Kwa lazima sisi tukae hapa tunyooke kabisa, tufanye jambo kubwa tarehe 9.
Una neno lipi labda pengine kwa mashabiki na wadau, ama pengine kama kuna watu wanaweza kutaka labda wa support kwenye zile event unazoandaa, kwenye zile show unazoandaa, wanaweza wanaruhusiwa ama pengine hawaruhusiwi kuja, au unaandaa wewe mwenyewe utasikia one man army?
Hapana, wanaruhusiwa. Na maana kufika hapa tujiamini kiasi hicho, lazima tuwe na watu mgongoni ambao tutazidi kuwahitaji. Kwa hiyo unaposema kwamba tutaandaa issue kweli, tuna watu mgongoni ambao issue kama wewe kuna nani, ndio hivyo issue na inakuwa ndio maana tunajiamini kufuatana na watu wetu ambao wanazidi kutupa support. Kwa hiyo yote tunahitaji company tusapotiwe, na sisi tena tutawasupport wengine.
Kwa milango iko wazi. Hivi wale unawatumiaga kwenye nyimbo zako, kuna yule mwamba mimi namkubali anafanana na jina la kwangu, anaitwa Maganga. Ulijuaje pako kawaingiza nao kwenye hizi harakati?
Hao watoto wana kuja kujua kwangu kuingiza kwenye harakati ni mfumo wa kifamilia. Kwanza tulianza kama tunajaribu kwamba vipi tukizungumzia familia, tukajipachikia majina yetu tofauti majina yao ya uzao. Huyu Maganga, huyu Kundi. Kwa hiyo tukatafuta sasa mfumo, mke wangu wewe nikupe mwana Mpanda, mimi mwana Shinyanga, tukajitoa kwenye majina yetu. Kwa hiyo tukaunda familia sasa. Naona kwa ndo kama hivyo issue ikapita ya kwanza, tukabuni ya pili. Ndio hivyo sasa tukaendekeza hivyo Kundi na Maganga mwana Mpanda.
Wanabamiza sana, ukirudi nyumbani wape support, waambie bwana sisi pia tunaheshimu na tunathamini kila kilicho chao. Tulivyobahatika tulikuwa tunafanya tu interview, afu nyuma ya kamera tutakuonesha kuna watu walikuwepo. Tutete mawili matatu pia tuone wanamzungumziaje huyu mwamba. Tuone la kwaje. Mtazamaji pia pengine kabla hatujamalizia tukielekea mwisho, tungependa pia kufahamu hivi mziki wa asili unaweza kuutenganisha na dawa za jadi?
Inawezekana ni imani. Unaweza ukatenganisha tu, si lazima mpaka utumie dawa.
Na yale majigambo ambao wasanii tumekuwa tunaona msanii huyu na huyu kwenye kuna majigambo foko ambayo kiangalia kama uelewi lugha iliyoimba ukiwatafuta wanaoelewa, kaambia jaribu kunitafsiria, afa kitafsiri na wimbo huyu, kama kuna kitu.
Unajua, yani hapo kiundani sana huu muziki ili ufanye, wanafanya hayo kwani bado kwamba afuatilie. Na ili mtu hususan nyimbo za mafumbo kama
Wakuja pazuri. Kuna wimbo mmoja wa hip hop zamani kwamba bifu sio ile bifu nyama ya ng'ombe, kuna bifu ni nini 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 sijui. Nataka kuzungumzia hivi hizi bifu kwenye wasanii zinabeba ama pengine zinataka kutushushia mziki wetu na zinataka kututolea ile ladha nzuri ya mziki.
Hizi bifu za wasanii.
Nasikia fulani na fulani ya hivi, huyu na huyu wa hivi.
Hizo. Yaani kama wana bifu Hizo hazipandishi, hizo zinashusha thamani tu ya muziki. Hizo hazipandishi chochote.
Au wakati mwingine unatutengezea bifu za kibiashara.
Labda hapo ndio umeongea ya biashara, lakini kusema kwamba kuna bifu ambayo inaweza kama fulani wana bifu alafu ndio kunyanyua sana, uongo. Sidhani kama kuna bifu la kunyanyua kitu chochote.
Shauri nini wale ambao wana nani beef labda pengine?
Wenye bifu wote, yani msanii wote ambaye anakaa na bifu kwenye game la muziki. Yani sina chochote cha kuambia, labda tu wa cancel tu, ache mambo anyoke.
Kwamba kila mtu
Anyoke tu mambo ya mabifu.
Kwa kumalizia, hebu tupe kionjo kokote kwa wimbo ambao unaukubali, ila nikupe angalizo tu, usitoe ule ambao bado hujautoa. Siku hizi watu wanapita na idea, sio shangae kapita idea kesho kakuta ngoma ishatoka kitaa tayari. Tupe ambayo nyingine unaiaminia.
Mbona iamini?
Ambayo tayari labda pengine kionjo tu.
Zipo nyingi, sio ya
yote tu moja tu, bless tu moja hapa.
Sawa. Bana bane natene noyo neneleja naleka neno ninengwe weneleja wenyona nosora abanifata nene siyo Simba na Yanga muniganikile mndeni kondya bana. Vitu kama hivyo.
Anaitwa Amosi Malingita.